A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa baada ya kufika kule kwenye Jabal Tur, kwenye bonde la Sinai, amewaacha watu wake, kishawavusha kwenye maji. Firauni ameshazama, ameshakwenda nao mpaka wamefika mahala jangwani, kawaweka, kautua mzigo, halafu yeye kaondoka akenda zake moja kwa moja kule alikopewa wahi na Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwanzo, alikoambiwa tupa fimbo yako ikageuka nyoka, alikoona moto kule, raa min janibi turi nahara. Akaenda tena kule kule, kwa sababu ndiko alikopewa wahi kule kwa mara ya kwanza, ndiko alikokabidhiwa ile fimbo, ndiko alikoambiwa nenda idhhab ila firauna innahu tagha. Kwa hivyo sasa Firauni keshaangamia na jeshi lake, keshawavusha watu, sasa anataka kuchukua mwongozo mpya. Ile mission ya mwanzo aliyopewa ya kwenda kupambana na Firauni imemalizika. Kazi aliyopewa ya kwenda kupambana na Firauni imeshamalizika, na kuwakomboa wana wa Israeli dhidi ya madhila ya utawala wa Firauni keshamaliza. Sasa nakwenda kutoa taarifa ya Rabbi, ile kazi imemaliza. What is next? Mpango wa baadaye ni upi? Tunafanya nini sasa? Uona, Nabii Musa ni kiongozi tena ni mwenye busara sana. Hawezi tu kukurupuka sasa akaanzisha lake, kwa sababu kazi kapewa na alompa kazi yupo. Kwa keshaimaliza kazi ile awamu ya kwanza, sasa ana kazi ya awamu ya pili, hajui afanye nini. Sasa anasogea tena kwenda kuchukua miongozo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, ili aanze kazi katika awamu ya ngapi? Awamu ya pili. Huyo ndio Musa alayhi salam. Ndio kwambia ni Qur'ani ukisoma vizuri, uongozi umo umo umo, siasa imo umo umo, utawala umo umo umo, mipango imo umo umo, mapambano yamo umo umo, lakini uisome uielewe vizuri. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa, na ni kipi kilichokuharakisha dhidi ya watu wako ewe Musa? Nini kilichokufanya uje wewe haraka, usisubiri mkajikongoja na wenzio mpaka mkafika hapa? Maana aliuacha ule umma jangwani akenda peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu anambia, kwa nini umekuja peke yako? Si ungekuja na hao wenzako uliowavusha? Tena umekuja peke yako vipi? Lakini Musa naye ana sababu zake, hapa tu anahojiwa na hapendi kujitetea kila wakati. Ukiwavusha watu ndio anasema kama mfano unataka kwenda kumuona mtu mkubwa na umekuja na watu ambao ni wengine sio wewe, kwanza kamuone peke yako, mwambie nimekuja na watu, vipi waingie? Sio unakurupuka tu utelezi mpaka Maka, yani wewe ushaingia mpaka ukumbini. Hata mie sasa hivi kama unanichukua nyumbani kwako bila kumpa taarifa mathalan mke wako, sio utaambia subiri kwanza, hodi hodi nakuja na mgeni. Ndio desturi tu zilivyo. Kwa hiyo Nabii Musa akasema nakwenda peke yangu kwanza, alafu nikiambiwa njoo nao nitakwenda kuwachukua. Sasa utaona Musa anavyozungumza. Sasa akaambiwa wama ajalaka an qaumika, na kipi kilichokuharakisha dhidi ya watu wako? Yani nini kilichokuleta haraka ukawaacha wenzako? Ya Musa, ewe Musa, we kwa nini umekuja we haraka na wenzako ukawaacha kule? Mkajikongoja hivyo hivyo watu 4,000 mkanijia hapa. Wengine wanasema 40,000 namba ile, wengine wanasema 4,000, wengine wameongeza sifuri wakasema 40,000. Kwa dunia ile 40,000 ni wengi sana, 4,000 inawezekana eh? Ala kule hali, lakini ni watu wengi. Sasa nini kilichokuharakisha ukanijia hapa watu wako ukawaacha? Qala, akasema, sikiliza jibu la Nabii Musa. Akasema hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu. Hao ni watu wako nyuma yangu, wanakuja lakini wanajikongoja, hawawezi kuja kwa haraka, mimi mwepesi na waachia distance, yani nikienda mimi nakwenda masafa marefu na waona wale. Sasa nikiwa kila wakati nawasubiri nawasubiri nawasubiri, itakuwa tunachelewa. Hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu, wananifuata, wanakuja, si kwamba hawaji, wanakuja, lakini mimi nimekuja mwanzo tu. Na ndo kanuni ya misafara, mbele lazima patangulie kimurimuri alafu tena msafara unakuja nyuma tena unakuwa na distance eh? Kwa hivyo akasema wanakuja, si kwamba hawaji, wanakuja. Hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu. Wa ajiltu ilaika, na nimeharakia kuja kwako Rabbi Mola wangu, litardha, ili upate kuridhia, nije nao nisije nao, natafuta ridhaa yako, siwezi kuamua tu, ndio maana nimekuja kwa haraka.
Umeona Nabii Musa anavyojua kujieleza, eh? Kaweka hoja vizuri kwamba mimi sikuweza kuwaleta tu ghafla, kwanza nimekuja mimi na wao wanakuja, lakini sasa nikwambie bwana, na watu huko nije nao, silijui hilo. Kwa hivyo qala hum ulai, akasema hao ni watu, ala athari, wako nyuma yangu, wa ajiltu ilaika, na nimeharakia kwako, rabbi, mola wangu, litardha, ili uridhie kama niwalete au nisiwalete, nipate kibali. Basi Mwenyezi Mungu anayajua yote. Baada ya Musa kujitetea hivyo, akamwambia sikiliza. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fa inna qad fatanna qaumaka, basi kwa hakika sisi tumeshawapa mtihani watu wako. Hicho kipindi cha wewe tu kuwaacha ukaja huku, kule mtihani ushatokea, mambo yashabadilika kule. Kwa hicho kitambo cha kuwaacha ukaja wewe hapa, wao waje kidogo kidogo, tayari kushatokea mabadiliko huko, kuna mtihani tushawapa na washafeli. Kuongoza umma ule ilikuwa kazi kweli, ni umma tete sana. Na ndio maana baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema wana wa Israeli walipomfuata Nabii Musa hawakumfuata kama nabii, walimfuata kama kiongozi wa kisiasa tu anayewakomboa kutokana na madhila ya mtawala Firauni, lakini si kwa ile imani ya kwamba huyu katumwa na Mungu. Wengi wao, sio wote, wengi wao walimfuata kama vile kiongozi tu wa kisiasa, na ikishakuwa kiongozi wa kisiasa maana yake wanaweza kugeuka wakati wote, na ndio maana wanakuwa vigeugeu mara kwa mara, kwa sababu hawakumfuata kwa imani kama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, walimfuata kama mtu aliyekuja kuwakomboa na dhiki basi. Na kwa hivyo wako tete sana katika mambo yao. Basi haya, qala, akasema fa inna, kwa hakika sisi, kad fatanna qaumaka, tumekushawapa mtihani watu wako, min ba'dika, baada yako, yani baada ya wewe kuondoka. Isitoshe, wa adallahum samiriyu, na ameshawapotosha mtu mmoja anaitwa Samiri, kisha watoa kwenye mstari tayari, hawako sawasawa kama ulivyowaacha. Kitendo cha kuondoka wewe ni kosa, katokea mtu ndani yao anaitwa Samiriyu, keshawabadilisha wote mawazo, labda kimebaki kikundi kidogo tu hakiwezi kupambana naye. Haya ndio mambo ya struggle. Struggle zote ziko hivyo. Wanasema Waswahili wa kwetu, paukwapo hukawa. Pakiondokwa lazima pakaliwe. Bandika bandua. Kwa hivyo kuondoka kwa Nabii Musa tu, Samiriyu kapata nafasi ya kujitokeza yeye mwenyewe, akajifanya ni kiongozi, kajipendekeza mwenyewe, kajichagua mwenyewe, tayari anaongoza watu. Na yako maelezo mengine yanatolewa, tutayagusia kidogo na wafasiri kutoka na baadhi ya aya nyingine za Qur'ani. Basi wa adallahu Samiri, na Samiri kawapotosha. Huyu Samiriyu alikuwemo ndani ya ile jamii ile ile ya Nabii Musa, kama ilivyokuwa Karun alikuwemo ndani ya jamii ya Nabii Musa, lakini Karuni aliangamia kule kule Misri kabla hawajavuka kutoka na ule ubaya wake. Fakhasafna bihi wa bidarihil ardha, tumeipita katika suratul Qasas ile. Kwa hivyo wako watu, unasema mtu pale kwenye Qasas Mwenyezi Mungu anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, kwa hakika Karun alikuwa miongoni mwa watu wa Nabii Musa, akatamba tu juu yao kujiona yeye bora na mali, yuko karibu na Firauni basi, lakini jamii yao wenyewe. Na kwa hivyo utakuta kwenye ile jamii aliyoongoza Nabii Musa palikuwa pana watu wa aina kwa aina, wengine ni vitimbakwiri kule Karuni, huku Samiri. Na kwa hivyo ukiongoza jamii ufahamu kwamba ndani ya wale unaowaongoza panaweza kutokea vitimbakwiri vya kila aina, na vikawa vinakufuata, lakini vina mawazo tofauti. Mnakwenda safari moja, lakini hamna nia moja. Kila mtu ana nia yake. Kwenye Biblia imeandikwa watu wenye nia mbili hawendi safari moja. Watu wenye nia mbili hawendi, wanafuatana tu, lakini safari yao si moja. Sasa nyie mmo pale mnafikiri safari yenu moja, kumbe huyu ana lake na yule ana lake. Huyu anakwenda kuomba, yule anakwenda kuiba. Safari yenu moja, lakini mmoja nia yake kuomba na mwingine nia yake kufanyaje? Kuiba. Kwa hivyo kimsingi si safari moja hiyo, mmo tu kwenye mkumbo. Kwa hivyo na yule Karun na huyu Samiri wamo ndani ya kundi la Musa, lakini hawendi safari moja hasa ya sawa sawa, na nia la zao hazijawa moja katika lile kundi. Na Samiri ndio huyo.
Kachomoza. Alowatengenezea ndama ili wamwabudu, tutaona. Wa adallahum Samiri, na ameshawapotosha Samiri, kawatoa katika mstari wa kumwabudu Mungu mmoja, wanakwenda kuabudu kitu kingine kabisa. Basi faraja Musa ila qaumi, Musa akarudi kwa watu wake, hakufanya kitu. Ikabidi kile yale aliyokwenda kusema naye Mwenyezi Mungu hayana nafasi tena, arudi kwanza kurekebisha nini tatizo la nani, la Samiri. Sasa hakuna kilichoendelea mpaka akarekebishe lile. Ikawa kutangulia kwake kote hakuna maana, haraka zake zote hazina nini, hazina maana, na huenda zikawa ndio zilizosababisha upatikane mwanya wa yule Samiri kufanyaje, kufanya hayo aliyoyafanya. Hapa tunajifunza kuna mambo usiyafanyie haraka. Unaweza ukafanyia haraka wewe, kumbe ndio anakwenda kuharibika. Tumefahamiana? Mkeo kakwambia huyo mgeni njoo naye saa 8, wewe saa 7 ushafika. Je, kama chakula alokipika kimeharibika, sasa kaamua kumtuma mtoto akanunue biriani passing show au miembeni, aje nayo pale, alafu avunge kwamba kaipika yeye. Wewe ndio ushafika naye mgeni pale, mara inaonekana biriani imetoka kununuliwa. Si matatizo haya? Kakwambia njoo naye saa 8, nenda naye saa 8, mpitisha hapo japo kijiweni mnywe kahawa, isubiri saa 8. Hujui kilichotokea. Ama akiwa ndugu ni swala jingine. Ndugu sawa, ndugu hata yale akitokea si ndio sehemu ya familia, lakini mgeni sasa haraka haraka wakati mwingine zina mashaka yake. Kwa hivyo na sote tunaingia kwenye makosa. Ikiwa Nabii Musa akafanya hivi, tena mimi na wewe itashindikana vipi? Lazima tunafanya haya haya aliyofanya Nabii Musa. Ndio binadamu wenyewe. Kitu unaweza kukifanyia pupa, hasa kikiwa kizuri unaweza kuwa na hamu nacho, kumbe matokeo yake ukiharakisha unakwenda kuharibu. Basi faraja Musa, akarejea Musa ila qaumi, kwa watu wake. Musa akarudi kwa watu wake. Isitoshe ghadbana, kakasirika. Ana ghadhab, ana hasira. Hiyo ni hali ya kuwa amekasirika sasa, kwamba nini kimetokea huko tena, kuondoka kidogo tumia, hamjatulia, mshaharibu mambo. Anarudi na hasira. Na tokea hapo Nabii Musa ni mtu wa kukasirika, inajulikana tabia yake, ni mtu wa kukasirika. Kule Misri kwenyewe alikimbia kwa sababu ya kumpiga mtu mkono mmoja tu akamdondosha, ukikatoka na roho. Kwa hivyo ni mtu wa hasira, ndo hulka yake, anakasirika mara moja, lakini na anaweza akijua ukweli anarudi kwenye ukweli. Sifa yake pia nyingine, anakasirika lakini halafu anarudi kwenye ukweli akipewa nini? Akipewa hoja. Kwenye Uislamu Saidna Umar ibn Khattab naye ni mmoja katika watu wenye sifa kama hizo. Basi faraja Musa, basi akarudi Musa ila kaumi, kwa watu wake, ghadbana, amekasirika. Asifa kwa neno la ndani la Kiswahili pomoni, amekasirika pomoni, yani amekasirika top, kakasirika tele tele, kakasirika tele tele, yani ile hasira imejaa. Manake asif, manake ni kitu kama vile soda umefungua alafu imefurika, imefoka, au umetia kitu kimejaa mpaka kinamwagika, ndio asaf. Hata masikitiko yakizidi mno, ya asafa ala Yusufa, huzuni zangu tele kwa huyu Yusuf, manake zimejaa. Falamma asafuna ntakamna minhum, walipotufikisha mwisho tukawaangamiza. Yani subira yote tumemaliza, kwa penda kote tumemaliza, sasa basi tia adabu. Na asifa wanasema halun ala hali, hali juu ya hali. Tele tele pomoni, naongeza taukidi. Qala, akasema, hasira zimemjaa tele, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, alam yaidkum rabbukum wa'adan hasana, je, hajakuahidini Mola wenu ahadi njema kwamba mnatoka kwa maadui mtakwenda kwenye neema, mshaokolewa kwenye dhiki mtapelekwa kwenye neema, hamna subira hata kidogo. Hajakuahidini Mwenyezi Mungu ahadi njema kwamba mtakwenda mtakaa mahala pazuri, mbona mnababaika? Na ndio tabia ya umma, unayemfuata mtu kwa ushabiki au mfuate mtu kwa imani, unayumba siku zote. Hata mke uliyemuoa akiwa akakubali kuolewa kwa tamaa ya cheo chako au tamaa ya mali yako, basi ujue kikitetereka cheo na yeye anatetereka, ikitetereka mali na yeye katete.
Katetereka. Lakini kama umemuoa hakufuata yote, kafuata kwamba na mimi na mwenzangu tujenge maisha, basi panda shuka, kupata na kukosa, mko pamoja. Wanafunzi ndio hivyo hivyo, wafuasi ndio hivyo. Ikiwa mtu kakufuata anajua kwamba huyu bwana ana elimu ya kunizidi mimi, na kwa hivyo mimi nakwenda kusikiliza darasa zake nijifunze, niongeze elimu, basi umekuja, hujaja, umeumwa nini, siku hiyo umefurahi, siku hiyo umechekesha, siku hiyo umekuwa mkali, yeye havimshughulishi, anasema nitapata kitu pale. Lakini anayekuja kishabiki, shekhe letu mnalisikia hilo linanguruma, sio mashekhe wenu, basi siku kidogo tu hajaja darasa, na huyu shekhe naye anatuvunja moyo, anaanza kulalamika, kwa sababu yeye kaja kishabiki, hakuja kitaaluma. Sisi mimi nishazoea, kwa hivyo umma sasa hivi siuogopi. Nishazoea mambo hayo, watu kusema, kunishangilia, kunizomea. Siku moja nikasema kushangiliwa na kuzomewa zote kelele, hizi za furaha na zile za hasira, lakini zote ni kelele. Kushangiliwa na kuzomewa zote kelele. Kuna kelele za furaha na kelele za hasira, basi lakini zote kelele. Kwa hivyo ukinizomea au ukinishangilia, mimi unapiga kelele tu. Qala ya qaumi, akasema ni watu wangu, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, je, hajakuahidi ni Mola wenu ahadi njema? Mbona mmebadilika? Hamuamini mambo aliyokuahidi Mwenyezi Mungu? Anawalaumu. Afatala alaikumul ahdu, je, kimerefuka kwenu kitambo? Tala yatulu tulan, urefu. Afatala alaikum alahdu, je, kimerefuka kwenu kitambo, au ile ahadi ya kwamba tutakwenda kusema na Mungu, mmeona imechukua muda mrefu eh? Mmeona nimechelewa eh? Kitambo kimekuwa kikubwa eh? Wanazuoni wanatuambia hizi zilikuwa ni siku 40 kwa ile aya la Arafi, wa wa'adna Musa 30 laila fa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbika 40 yawman au laila laila. Tulimwahidi Musa siku 30 tukaziongezea na 10 zikatimia 40. Kwa hivyo zilikuwa 40. Na aliwaambia baada ya mwezi nitakuwa nimerudi, lakini akarudi baada ya siku 40. Hii siku alorudi ikawa ni 40. Na wengi wanatuambia katika historia ile siku ya 31 ndio Samiri alipoanza kuwabadilisha. Maana wale aliwaambia nitarudi baada ya mwezi, wakahesabu 1 2 mpaka 29 30, akasema huu ndio mwezi. Mbona hajaja Samiri asubuhi 30, ile ya 31 akanyanyuka. Sasa mmekwambieni mimi hana mpango wote. Kesha kutorokeni, kakutoeni kwenye nchi yenye neema. Sawa, mlikuwa mnatumikishwa lakini mnakula, mnanunua nguo, mna nyumba, mnalala kwenye majumba yenu, mna vijishamba, mnalima. Hapa jangwani hapa mna nini? Nguo zikichanika hakuna hata fundi wa kushona hapa, mtakaa uchi nyote. Maji yakisha hatuwezi kula mchanga hapa, balaa tupu, kisha tuleta hapa. Hana mpango. Siku ya 31 akaanza kuwavuruga mawazo mpaka wakatengeneza ndama wa muabudu, Kwa sababu wale walimpata kwa matumaini. Sasa matumaini yale yamefifia kwa zile siku 30 kumalizika, ikaja ile ya 31 tu. Yeye anarudi siku ya 40 anasema ndio kimekuwa kitambo kirefu hizi siku 10 nilizochelewa. Sasa watia chumvi wanasema sababu za kuchelewa nini? Zipo riwaya lakini hazijaaminika sana. Zinadai kuwa Nabii Musa alikuwa akenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu huwa anafunga. Anafunga, na akifunga yeye anazifunga zote hali mpaka siku yake maliza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Alifunga siku 30 bila kula. Ndio wanapotuambia 30 bila ya kula. Sasa ile siku ya 30 anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akaona mdomo wake unanuka, kwa sababu mtu akifunga anatoka harufu mbaya kidogo kwenye mdomo akikaa na njaa muda mrefu. Kwa hivyo akapiga mswaki kusafisha kile kinywa chake. Alipofika akaambiwa, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, vundo la kinywa cha aliyefunga kwa Mwenyezi Mungu linanukia kuliko harufu ya miski ya mafuta mazuri. Sio kupiga mswaki, nalitaka hilo vundo kwa Mungu linanukia. Ikabidi arudi sasa ajipige fatiki, afunge angalau siku 10 kulirudisha vundo mdomoni. Ndo watia chumvi wanapotusi Simulia. Inawezekana kweli, inawezekana hazina uhakika sana hizo, eh? Hazina ingawa ile hadithi la khalufu fa misaimi kwenye Uislamu ipo, lakini ndio wanasema hayo ndio yaliyotokea, akazidi ikabidi achelewe. Ndio wanavyotuambia. Sikatai, lakini sitaki kuthibitisha kwa nguvu zote. Nataka mjue tu kwamba hilo lipo, linasemwa ndio lilomuongezea zile siku 10. Sasa 10 zile sasa ndio zikampa nafasi Samiri kufanya nini? Mabadiliko ya fikra katika umma. Wewe siku 10 nyingi. Wewe kama umesafiri alafu ukapotea kwa siku 10, ukirudi kaambua mkeo keshaolewa, utakubali? Kwamba kwa siku 10 tu mabadiliko yamefanyika mpaka kamaliza eda akaolewa tena siku 10. Samiri siku 10 tu kashabadilisha itikadi wote wale. Binadamu jinsi alivyokuwa ana mashaka kiumbe huyu. Haya. Kwa hivyo akawaambia hivyo, am aradtum, au mmetaka an yahilla alaykum ghadabun, ihalalike kwenu hasira min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na ahadi yangu, kwamba hapa msifanye lolote, muendelee vile vile nilipowaongoza mpaka nitakaporudi. Maintenance of status quo. Katika political science wanazungumza hivyo, na katika mambo ya sociology, maintenance of status quo, hata kwenye sheria, manake kuendelea na hali iliyopo mpaka hapo mabadiliko yatakapotokea. Hii ni kanuni kubwa katika sheria, maintenance of status quo, yani kuendelea na hali ilivyo. Kwa mfano, ikiwa watu wameoana halafu mmoja akafa, hasa mume, bila ya kuwa nyinyi mna taarifa kwamba wameachana, mtahesabu kuwa yule ni mke wa kukaa eda, kwa sababu tunaendelea na hali ilivyokuwa, na hali ilivyokuwa kwamba wameoana. Kwa hivyo kama wameoana ni mke na mume, mpaka tuwe na taarifa rasmi kwamba wameachana, hapa ndio tutahesabu si mke na mume tena. Tumeelewana vizuri hapo? Na ikiwa mwanamume na mwanamke wanaishi pamoja lakini hakuna taarifa za kuoana, halafu akafa mume, mwanamke yule hatokaa eda, kwa sababu mtaendelea na hali halisi ya kwamba sisi hatuna taarifa kuwa hawa ni mke na mume. Inaitwa maintenance of status quo katika sheria. Tumeelewana? Katika usul fiqh wanasema al-aslu baqa'u makana ala makana, msingi wa sheria ni kubaki kilichokuwa kama kilivyokuwa. Ikiwa shamba ni la Bwana Juma mpaka akafa, hatuna taarifa kuwa kauza au kagawa, tutaendelea kuamini shamba hili ni Bwana Juma na warithi watakuwa ni warithi wa Bwana Juma. Al-aslu baqa'u makana ala ma kana, msingi ni kubaki jambo lilivyokuwa kama lilivyokuwa mpaka ije hoja ya kubadili. Sasa mimi nimekuacheni hapa mkae mkiamini Mungu mmoja, mkiamini kwamba mimi nitarudi, nimekwenda kusema naye, mbaki vile vile, nikirudi niwakute vile vile. Al-aslu baqa'u makana ala makana. Nakuja nakuta mshabadilisha kwa mawazo ya Samiri. Vipi? Je, mmetafuta Mwenyezi Mungu aihalalishe hasira yake kwenu? Mwenyezi Mungu akaharamisha hasira yake, kaiharamisha. Wa rahmati wasi'at ghadabi, huruma zangu zimefunika hasira zangu. Mwenyezi Mungu kaiharamisha hasira yake isitumike mpaka ilitokee hili na hili na hili na hili na hili, ndio hasira anaihalalisha. Sasa nyinyi mmehalalisha hasira ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku zote anajitokeza kwa ulimwengu kama Ar-Rahmanur Rahim, mwingi wa rehema, mwenye huruma muda wote. Ingawa hasira nazo na ukali nao, lakini hakujitokeza kwa hasira na ukali. Kaviweka nyuma vile vya hasira na nini na ukali, akaweka vya huruma na mapenzi mbele. Lakini mkifanya mambo fulani mtahalalisha hasira zake. Je, mmetaka hasira ya Mungu sasa ihalalike kwenu? Am aradtum, au mmetaka an yahilla alaykum ghadabun, ihalalike juu yenu hasira min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na ahadi yangu tulokubaliana kwamba mtaabudu Mungu mmoja, mtakuwa kwenye utii wa amri nilizokupeni mpaka nitakaporudi. Nabii Musa anakuwa mkali, lakini ukali wake hapa una mantiki. Si kila mahala tunasema ukali wake umepitiliza, hapa ukali wake uko sawa sawa, maana umo ndani ya hoja.
Anakuwa mkali lakini kwa hoja, na zote ni hoja yakinifu zinaingia kwenye akili ya kila msikilizaji. Qalu, wakasema kujitetea, ule umma mas unaoburuzwa kirahisi na watu. Qalu, wakasema ma akhlafna mau'idaka, hatujenda kinyume na ahadi yako, hatujaenda kinyume na ahadi yako, sisi tuko pale pale. Haya vipi? Bimalkina, kwa mamlaka yetu, si amri yetu, si uamuzi wetu, si mamlaka yetu, hatujaamua sisi, sisi tumefata mkumbo tu. Utetezi wanaotoa wao. Walakina, lakini sisi humilna, tumebebeshwa auzaran, mizigo, min zinatil qaumi, ya mapambo ya watu. Samiri aliwaambia, sikilizeni, Musa kesha kukimbieni wala harudi tena, kakutoeni kule anakosema utumwani, akakuleteni huku kwenye uhuru. Linganisheni kule mlikuwa mnakula michuzi yenu mna vitunguu na tungule mna viteweo, angalau samaki wa baharini au wa maji ya mto Naili, Sawa, mnachapa kazi nini, lakini mnapata mahala pa kulala, angalau magodoro, vitanda. Hapa ni jangwani, hakuna maji, hakuna kiteweo, hakuna chochote. Lipi bora, mtumwa na shibe au uhuru na njaa? Lipi bora, utumwa na shibe au uhuru na njaa? Samiri anachezea akili za watu. Heri ya utumwa na shibe kuliko uhuru na njaa. Sasa mko kwenye uhuru na njaa bwana, si bora? Na kuna watu hata huko Afrika kipindi cha mwanzo kwa wanasema bora ukoloni kuliko uhuru huu na njaa. Masamiri wakubwa walikuwa wakisema maneno kama hayo, eti bora ukoloni kuliko uhuru na njaa, eh? Bora ukoloni tulikuwa tukishiba kuliko uhuru na nini na njaa. Sisi ndo anasema bora utumwa na shibe kuliko uhuru na nini na njaa. Nimekwambia ni siasa tupu humu. Kwa hivyo akawabadilisha mawazo. Akasema si kwa mamlaka yetu, walakinna humilna, lakini sisi tumebebeshwa uzara mizigo mizina tukaumi ya mapambo ya watu. Kwa hivyo akasema leteni mapambo, leteni mtu akiwa na dhahabu, sio na pete, sio na nini, leteni vitu vyenu, nataka kuwafanyia jambo zuri mimi.